Tayari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika haya masiku ya Shaabani yaliyobakia, na atufikishe Ramadhani, na atujalie wenye kufunga na wenye kufanya ibada, na atutakabalie tutakayokuyafanya. Kadhalika tumuombe kwa usiku hunu mtukufu wa Ijumaa, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja yao, kila watamani kwenda kufanya umra Mwenyezi Mungu awatimizie nia yao, na walokwenda kufanya Mwenyezi Mungu awatakabalie umra yao. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, waliokuwa maspitali Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wenye madeni Mwenyezi Mungu atusahilishie kulipa madeni yetu, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wa halali, na wenye watoto Mwenyezi Mungu awasilihishie watoto wao, ambao hawayaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, hawayaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mungu awape kushikana, wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wenye kupatana, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wenye kujifungua salama salimini. Kadhalika wale ambao kwamba ni sababu ya madarasa kama haya kuonekana na wengine wakaitolea kwa lolote, Mwenyezi Mungu awatakabalie na awape kwa nia yao insha Allahu Taala. Pia tuwaombe msamaha wale walioko watazamao kwenye haswa Facebook Live kwa taksiri zozote, si matakwa yetu, lakini twajaribu kufanya kadri ya ile aliyotuwafikia Mwenyezi Mungu, na tutarajia tuyafanye kwa uzuri zaidi. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu tuko katika kuelezea saumu na hukumu zake, na tumefika katika kuelezea sharuti za kulazimishwa, za kulazimu wewe ufunge. Tukaeleza mwanzo ya mlazimu Muislamu. Hakuna ambaye kwamba hana Uislamu akaambiwa wewe ni lazima ufunge. Kadhalika tukanena haitoshi kuwa Muislamu peke yake, awe amekalifishwa na sharia, yani amebalighi, ana na akili. Tukauzungumza hukumu ya kijana. Kadhalika awe aweza kule kufunga. Yaweza kuwa wewe ni Muislamu umebalighi, lakini huna uwezo wa kufunga kwa kiafia, afya yako una maradhi, na tukaelezea hukumu ya mtu akiwa mgonjwa na aina za maradhi, au ni mwanamke ni mjamzito au yuwanyonyesha, pia huku saa ingine aweza kuwa ni yuwashindwa kufunga, tukaelezea hukumu yake. Kadhalika asiha, uwe ni mzima si mgonjwa, kwanza kuiweza ile saumu, kisha uwe na afya, yani uzima. Mgonjwa, wagonjwa kuna aina mbili, kuna wenye magonjwa ambayo hayatarajiwi kupoa, tulieleza hukumu yake. Hawa moyo kwa moyo watakuwa wakitoa kila siku nusu kilo. Na madhehebu yetu sisi ya Imam Shafi, mtu ayua mimi ni na mathalan na maradhi ya sukari na sukari yake hawezi kufunga, wala sukari haitarajiwi kupoa, au presha, anene basi mimi nitatoa za Ramadhani yote. La, hufai kutanguliza. Madhehebu yetu sisi Imam Shafi, hufai kutanguliza kibaba kabla ya siku, lakini waweza kuchelewesha kibaba ukatoa mwisho wa Ramadhani, haina neno. Lakini kutoa kibaba cha Ramadhani kuanzia mwanzo wa Ramadhani hufai. Kadhalika al-iqama, kulazimiwa na swaumu kwamba ni lazima ufunge, uwe ni mkazi wa mui. Msafiri ameruhusiwa kutofunga, lakini Msafiri katika mlango wa saumu ni yule ambaye kwamba saumu imemuingilia na yeye yuko ndani ya safari, sio yuwasafiri. Tunataka tufahamu yuko safi. Kuna anaye safiri, mathalan mimi nimetiania kuondoka kesho, naambiwa mimi ni msafiri Kiswahili, lakini kisharia katika fikihi mimi bado si msafiri. Wakati idha shara'tu fi safar, sasa nimeingia safarini, sasa naondoka au nimeondoka, sasa ndio naambiwa mimi ni msafiri. Sasa msafiri katika mlango wa saumu, msafiri katika mlango wa saumu ni yule ambaye kwamba itamtokea alfajiri hali ya kuwa yeye uko safarini. Yoyote ambaye kwamba alfajiri itampambaukia na yeye bado uko muini, hata kama alikuwa enda meli milioni 1, hafai kula kwa ajili ya safari, ila akiwa uko safarini akadhikika, hayo masala mbali. Tulipiga mfano, mimi ni mtu wa Mombasa, mimi si mtu wa Mombasa, ni mfano napiga, mimi Muamu. Mimi ni mtu wa Mombasa, niko Mombasa, kama siku hizi mimi naishi Mombasa. Kwa hiyo mimi Mombasa hapa sihesabiwi ni msafiri, mimi nahesabiwa ni mukimu Mombasa. Nimetia azma kesho asubuhi saa baada ya swala alfajiri tu nitaondoka nendao Mexico. Sawa, ni safari isokuwa fupi hiyo. Nendao Mexico au nendao Australia, si ni mbali huko? Je, baada ya alfajiri kuadhiniwa nafaa kula kwa kuwa mimi nina nia ya safari? Tikiti tayari, begi mmeshafunga? La. Maadamu alfajiri imenipambaukia mahala ambako kwamba mimi saumu yani lazimu, sifai kula kwamba mimi nasafiri. Tukaelezea kwamba ndiye ambayo peke yake mimi nikalalie Changamwe. Nikilala Changamwe, yani muhimu nitoke hapa Mombasa. Mombasa ni hichi kisiwa, kwa sababu mimi nikitoka Likoni huwa mmeambiwa nimeshaanza safari. Nikitoka bridge hapa nishaanza, nikishakupita Pakistani tu nikiingia bridge niwaambia nishaanza safari. Na huku nikishakupita Mazera, kulwa hii hapa kwenye mataka Kibarani, nikishakufika Kibarani mimi nishatoka Mombasa pale. Sasa mimi si msafiri pale, sasa mimi nahesabiwa ni msafiri. Lakini nikiwa katika hichi kisiwa kama Amu, ukitoka Amu nikaenda nikilala Shela, naweza kula alfajiri kwa sababu nimepambaukiwa, ingawa niko kwenye kisiwa kile kile, lakini mui ule sio hunu. Lakini hunu mui wa Mombasa nzima ndani ya kisiwa huitwa ni Mombasa. Kule kutaitwa Kisauni, hii mitaa tu kuitwa Sarigoi, sijui kuitwa Faya, mitaa tu, lakini yote hii huitwa Mombasa. Lakini ile Kibarani si Mombasa tena, Kisauni si Mombasa tena. We nisinene namna hiyo, mimi sinene kihukumu ya kiserikali, watu wasione kwamba mimi nimeeta, mimi haya nihusu mambo ya serikali. Mimi nazungumza kihukumu ya sharia ya kidini basi. Nsije nikaambiwa umeona ule amenena Kisauni si Mombasa. Mimi siko katika mambo ya kikaunti, haya nihusu, waweke mipaka watakayo. Mimi naeleza mipaka ya kisharia ya kidini, masala ya kukusuru, masala ya kula kwa upande wa swaumu. Nifahamike vizuri, sije nikawa tena manake wayua tena wengine akawa tayari amenihukumu ule sasa ameingilia unena Kisauni si Mombasa. La, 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 la. Hata Amu nena ni Mombasa, shauri yenu, lakini mimi nazungumzia masala ya kifikihi. Kwa hiyo nikitoka nikaenda nikalala pale, alfajiri kiniingilia Kisauni, mimi naweza kula kwa sababu tayari mimi siko katika eneo ambalo kwamba ni langu mimi. Pale nimeshaanza safari. Nimetoka Amu mmekwenda kulala Shela, nimetoka Amu mmekwenda kulala Matondoni, nimetoka Amu mmekwenda kulala Mandra, nimetoka Amu mmekwenda kulala Mokoe. Khalas, asubuhi mimi naweza kuanza kula maadamu mimi nimeazimia kusafiri safari ndefu. Lakini alfajiri imeniingilia pale pale Amu, alfajiri imeniingilia pale pale Amu, sifai. Tufahamu vizuri, maana utaona watu hula ndani ya mui kwa kisingizo Kisingizio cha kuwa kwamba mimi na azma ya safari, mmeshakata tikiti, mwambie kata tikiti 10, lakini maadamu alfajiri imekupambaukia ukiwa ndani ya mui hufai kula. Zima zote hizi ukupe. Sasa suala, ndiyo msafiri amepewa ruhusa ya kula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Je, suala, bora ni kula, bora ni kufunga? Ikiwa safari ile itampa tabu, yuwasumbuka, yuwapata tabu katika safari kama ile, bora ale kisha alipe. Ikiwa la hasumbuki na ile safari, bora ni kufunga, kwa sababu kwanza mwezi wenyewe si mwezi uliowekelea watu kufanya nini? Kula. Pili ni baraatu dhimma, ushaiondosha dhima yako. Na masikitiko kwamba kuna wengine madereva talipa lini sasa eh? Yeo uko Amu, kesho Mombasa, yeo uko Amu, utalipa lini we? Hata tukua off hukutukua Ramadhani unazima kama ulikuwa ni ofu ya kufunga si ungetoka Ramadhani? Na haya ndo masikitiko Waislamu wengi, ukimwambia bwana Ramadhani itakuwa ofu yako, ntukue Ramadhani mfanye nini kisha Ramadhani huna hata pa kwenda? Nenda msikitini. Kwani wewe ufai kwenda msikitini, wafaa kwenda mabichi tu? Tukua ofu Ramadhani upate nafasi, kisha yeye ukumuuliza bwana umehitimisha khitma ngapi? Ah, unajua tena niko kazini bwana. Si ulitaka wewe? Manake sasa yao maofisi watu huzengea wa kuomba ofu. Lakini ngoja ingie Disemba kila mmoja bwana usitukue wewe, nitatukua mimi. Wewe tukua Ramadhani. Raha mustarehe, utapata kufanya ibada kwa uzuri. Mwenyezi Mungu awabarikie wale watu kwa Ramadhani ofu. Kuna watu Ramadhani hawafanyi kazi. Kazi yao ni ibada wao na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ameujalia huu ni mwezi wa tashmir, mwezi wa kujifunga ili wapate kufanya ibada. Hawataki shughuli nyingine zozote za kidunia. Shopping wamefanya Shaabani, kadhalika na Ramadhani hawataki kushughulishwa na shughuli yote. Wao kisha kuingia mwisho mwisho wa Shaabani watanunua kila kihitajicho. Ramadhani hataki kuambiwa hata kuku umevundika guu, yeye ataka ni msikitini, ni nyumbani kupumzika, ni msikitini, ni nyumbani kupumzika, ni darasa huku na huku. Aswali tarawehe kwa makini, aswali tahajudi kwa makini, asome Qur'ani kwa makini, hataki shughuli yoyote. Shughuli yake yeye namna gani atakuwa karibu zaidi na Mola wake katika mwezi kama huu. Hawa bakhti yao. Sasa wewe dereva, kila siku safari unene, mimi nitalipa baadaye, nkujihadaa. Ndio ile kisha utakuya ustadhi, nilikuwa nina saumu za zamani, unajua zamani nilikuwa dereva, nilikuwa sikupata, nilikula nkanena nitalipa baadaye, sasa nimekuwa mgonjwa. Wewe nidanganye mimi kama ustadhi, lakini Mungu ayua nia yako. Usipofunga Ramadhani kwa nia ati kwamba mimi niko kazini nitalipa kitu kwa ofu, shetani amekuteza shere. Yafaa kisharia, yafaa, lakini ni kweli utalipa au ni maneno tu? Kwa hiyo msafiri ameruhusiwa, lakini kufunga kiwa aweza safari kama ile. Maanake wewe utaona safari nyingine hata dharubu hazina. Maanake utaona walioko kazini wengine wana dharubu kuliko wewe uliokuwa safarini. Uketizie kwenye ndege, kiyoyozi kupiga wewe, AC kupiga wewe, makini. Na wengine mashallah wakiketi tu kwenye siti usingizi tayari. Sasa dharubu hizo za nne? Kwambia lakini sisi tuko safarini. Kwani umeambiwa ni lazima? Kama ilikuwa imekuwa ni haramu kufunga ukiwa safarini hapo. Wengine ukwambia, lakini Mtume swalla sallam ametuambia laisa minal birri asiyamu fi safar, si uzuri, si katika wema kufunga ukiwa safarini. Ikiwa safari zako zitakuwa kama zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kweli waziwa safari zake za ngamia, jua kali, Kwa hiyo saa ingine hizi hadithi lazima tuziangalie na matukio yaliyozungumzwa. Nimeshawahi kuelezea mifano kadhaa kadhaa, lakini kwa kupeana faida. Hadithi zingine ukija ukifasiri tu bila kuangalia lile tukio utawapa watu tabu. Kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia ni'mal idamu alkhal, bora wa kitoweo ni siki. Ni kweli we mke wako akikupikia wali kwa siki utakubali? Nene we upenda sunna tena, unena upenda sunna mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi sahihi anena bora wa kitoweo ni siki, uwekewe ya zabibu, ya mnazi, ya mtende, ya mkoma, ya matunda, siki tofauti tofauti. Mke wako tena kwambia leo ninakuletea vitoweo bora tofauti tofauti, kama humpiji nayo ile tupa ya siki. Mwambie Mtume ansema bwana, akwambia bwana hata Mtume akiwa hii hadithi, yule bwana alimwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikwenda kwake wakati wa mtana, ikawa chakula alonacho hana kitoweo, akamwambia ya Rasulullah, sina kitoweo ila siki. Mtume hakutaka kumvunda moyo, akamwambia bora wa kitoweo ni nini? Nsiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayui kumvunda mtu moyo, sio salala yuwaloto tupijisha kwa siki ni oh, siki hiyo ndio kitoweo bora bwana, sikupata chochote, kuna papa hapa. Tena huyui namna ninavyomtamani, au sio? Mpe moyo ule mwenyeji, sio papa mimi ndo sisikizani naye, wala hata motoni usimtie bwana, hata nichefua. Sasa wewe utukue hadithi tu jifasirie nene. Mtume swalla sallam asema laisa min albirri asiyamu fi safari. Hebu iangalie ile hadithi, ni safari gani mpaka Mtume aliposema maneno kama hayo? Ni hii safari yako wewe ya kusafiri na ndege fulani? Nisije nikataja ndege manake nikaambia uzipigia debe. Safari raha mustarehe. Angalia safari wewe usafirio sasa, alhamdulillah, safari nzuri. Hizo safari kwa miguu watu walikenda kwenye desert, hakuna hata kivuli, jua kali, jua lafika 50. Sasa lazima Mtume swalla sallam atafute ndia kuwahafifishia masahaba. Jamanini, si uzuri kufunga safarini, manake safari namna hii si uzuri mfunge, manake mmethakilika nyinyi. Lakini hii safari ya sasa alhamdulillah, neema. Enda hija sasa, akirudi hata hatambui starehe. Masaa manne ule ameshasikilia, masaa manne ule amesharudi. Wewe zamani watu walikisafiri kuanzia Rajabu wenda hija wao mpaka watakaporudi watu wawaulize mfungo tano Arafa ilikuwa lini? Sasa umeona, lakini yeo huyu hawayaondoka. Sasa yao watu wa Arafa lini? Hata mie hakuna mwezi, utafikiri ni hiyo istamandre upangwa kabisa na Arafa kuangaliwa mwezi. Haya, twendeni sasa. Ni kweli kumetoka ruhusa katika safari, lakini si haimaanishi kwamba haifai kufunga. Awezaye kufunga ni bora afunge. Nguzo za swaumu, nguzo za swaumu ni mbili tu, yani bila hizi nguzo hakuna swaumu. Na sisi tukinena hakuna swaumu kwamba hatutokwambia wewe umefunga, ama kutakabaliwa na kutotakabaliwa hakuna yuwao ila ni nani? Allah. Amali yoyote utakapokusikia haikusihi, utasikia tu bwana, hiyo swala haikusihi, lakini huwezi kumwambia mtu hiyo swala Mungu haitatakabali, hiyo hayo mali utoao Mungu hayatatakabali. Huko kutoa namna hiyo hakusihi kutoa namna hiyo, lakini kutakabali ni kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kazi ya kiumbe yoyote. Nguzo ya kwanza ni kutia nia. Lazima utie nia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia innamal a'malu binniyat, haisihi amali yoyote ila kwa nia, na saumu ni amali, si amali? Kwa hiyo lazima iweko nia. Na kawaida nia siku zote katika matendo yote yatakiwa mwanzo wa ile jambo, ila kwenye saumu. Saumu waweza kutia nia kuanzia magharibi iingie.
Magharibi ikisha kuingia waweza kutia nia kwamba mimi kesho nafunga. Nini makusudiwa ya kutia nia? Makusudiwa ya kutia nia ni kuwa wewe kesho azma yako uwapambaukiwe na saumu, lakini sio lazima kwamba wewe useme nawaitu sauma ghadin an adai min yawmin shahri Ramadhan hadhihi sana faradhan alayya lillahi ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Ni kweli wengine watakwambia ni bid'a, sawa, kwa kutarajia kilima cha bid'a ni sawa bid'a, lakini huwezi kumwambia mtu ni haramu. Huwezi kumwambia mtu ni haramu kufanya neno kama hili. Wale wasemao nawaitu, kuna misikiti watu hunuizana, sawa, bid'a kwamba ni bid'a, Mtume alikuwa hakufanya, sawa, lakini je, ni haramu? La, huwezi kutuambia ni haramu, ila ikiwa mimi nitawaambia fanyeni kwa kuwa Mtume alifanya, nitaambiwa nilete hoja. Lakini la, mimi nawasaidia watu wajue kwamba kesho wafunga. Kwa hiyo makusudiwa ya nia ni kuwa wewe katika madhumuni yako, dhamira yako, moyo wako, kesho ni mfungaji. Kwa maana saa ingine mtu sisi tumezoea kuanzia ujanani na wazee wetu wamezoea kunuizwa misikitini, hunuizwa tena, sisi wengine hunuizwa baada ya magharibi, tukishakuleta zile dua za saumu hunuizana kabisa, wengine wakati wa tarawih. Sasa pengine wewe siku hiyo hukwenda msikitini, na pengine ukanunua na daku, ukamwambia mke wako, mke wangu leo nitaka upike nyama ya kukanga na wali mweupe na kirori, sawa? Mukalala, mukishtuka yuwa tele. Wewe na mke wako mumelala, mukishtuka yuwa tele. Ah, hatuna saumu. Kwa lipi? Hatukutia nia. Maanake wengine wamezoea mpaka baada ya kula daku wafanye nini? Watie nia. Sasa nyinyi mulikuwa mumeandaa na daku, lengo lenu nini? Ha? Ushindwa na ule mgeni wamekuya. Mumeandaa daku, lengo lenu nini? Kufunga. Ehe. Sasa hiyo ndio nia. Kikwambia lakini sikutia ni hukutia iye wewe ulikuwa utakula daku kwa sababu asubuhi una chai. Atakaye yoyote aloazimia mimi takula daku, maana kwamba kesho atakufanya nini? Mimi nimetia nia, nimeazimia kula daku, lengo na madhumuni kuwa mimi nataka kufunga. Tosha, hiyo ndio nia. Almuhim, iwe wewe katika moyo wako hakuna kuwa kesho sifungi. Kule kuwa wewe kesho hufungi ndio nia kuwa wewe kesho wafunga. Tutakuuliza, kwani wewe ulipomaliza kufuturu ulikuwa una nia kesho hufungi? Ah, kwa kesho nafunga. Basi hiyo ndio nia. Narudia tena, si lazima kunena maneno haya na waitu, si lazima, lakini ni uzuri kunena maneno kama haya ili utakuwa na uhakika. Na sisi katika madhehebu ya Imam Shafi hakuna nia ya kunena nimetia nia kufunga mwezi mzima, nimetia nia kufunga. Yani ile siku ya kwanza wewe utie nia, mimi nimetia nia kufunga mwezi mzima. Kwa nini hakuna nia kama hii? Ewa. Kwa sababu kila siku ile saumu ni saumu yake mustaqila. Nini maana mustaqila? Yani ni saumu yake individual kwa ile siku. Sasa wewe ukitia nia, nimetia nia kufunga mwezi mzima, ina maana ikiharibika siku moja imeharibika mwezi mzima? Chatukubali namna hiyo, au sio? Kama pale umwambia hapo, bwana, nataka unifanyie kazi siku 30, nitakulipa za siku 30 ikiwa umefanya siku 30, ikiwa hukufanya siku 30 sikulipi hata siku moja. Kwamba ukiharibu siku moja umeharibu siku zote. Kwa hiyo wewe nia ya kufunga ni kila siku utie nia ya siku yake. Haiswihi, ni uzuri kutia nia ya Imam Maliki ili angalau ukisahau ile nia ikusaidie kwamba mimi nilinuilia kwanza kuanzia Ramadhani, kwa sababu kwa Imam Maliki yasihi, na Imam Maliki ni madhehebu yenye nguvu kama madhehebu yalivyokuwa ya Imam Shafi.
Ila kwamba wao watafautiana katika masala yenye kubatilisha saumu. Yenye kubatilisha saumu kwa wao na sisi ni tofauti. Wao madhi hubatilisha saumu, kwetu madhi hayabatilishi. Kwa hiyo kwa Imam Shafi ni kila siku utie nia yake mustaqila, yani unuilie. Alhasili, kama mimi nilivyokuambia, khulasa ni kuwa wewe isikupitikie usiku kwamba mimi kesho sifungi. Kule kutokupitikia katika akili yako kwamba mimi kesho sifungi ni alama ya kuwa wewe kesho wa funga. Tumefahamu hapa? Kwa hiyo nguzo ya kwanza lazima utie nia. Sasa mwanamke mathalan yuko kwenye hedhi, atarajia usiku hunu atakauka, yani hedhi itakatika, aweza kutia nia kwamba mimi nimetia nia kesho kufunga, nikiinuka ni mkavu nitafunga. Akiinuka asubuhi ataoga, yani ataosha nyee, aoge, aendelee na saumu. Ya pili tumesema nguzo za saumu ni mbili. Ya kwanza ni kutia nia. Wapi ya pili? Ya pili ni al-imsaku anil mufattirat, ni kujizuilia na yenye kutanguza swaumu. Ndio utakuwa umefunga eh? Sasa wewe umefunga huku unwa mai, ndio kufunga hiyo, umefunga huku hula. La, ni kujizuilia na kila chenye ambacho kwamba hutanguza swaumu, hufunguza ile swaumu. Muftir ni kitu ambacho mufattir au muftir. Mufattir chenye kutanguza ile saumu. Zenye kutanguza saumu ni lazima ujizuilie nazo. Mathalan kula, ufai kula ile ikiwa kwa kusahau. Ukila hali ya kukumbuka kwamba wewe umefunga, saumu yako itatanguka. Umekunwa hali ya kukumbuka kuwa wewe umefunga, saumu yako itatanguka. Kadhalika asiwe ni muinga kwamba hayui kwamba kitu kama hichi hakitanguzi swaumu. Mathalan ukamuona mtu vuta sigara, yeye hayui miskini kwamba sigara hutanguza swaumu. Je, saumu yake haitanguki? Tutamwambia haitanguki ikiwa ule ujinga ule hupewa udhuru. Ujinga unaopewa udhuru, mtu yoyote, sikiza kaida ini, mtu yoyote akisema nilikuwa sijui, je, husamehewa? Husamehewa ikiwa mtu ule ni karibu ahdi fil Islam. Sababu ya kwanza, yani amesilimu yuzi yuzi, masala mingi itakuwa hayajui, au sio? Mtu amesilimu mathalan, amesilimu yeo, amekuya kuswali, yuwaswali, simu ikaita, halo, naswali, akarudisha, au sio? Tutamwambia swala yake imebatilika? La, madhuri, kwa sababu hajui ukiwa ndani ya swala kwamba haifai kuzungumza, au sio? Kwa hiyo yoyote ambaye kwamba karibu ahdi fil Islam, yani amesilimu karibuni, huyu mambo mingi tuweza kumpa, aweza kusameheka. Mathalan yeye katika dini yao ilikuwa ukifunga hufai kula kuku, lakini zitu zingine utapiga sima vizuri, haina neno, muhimu kuku usile. Sasa yeye akaona katika Uislamu nayo haifai pia kula kuku tu. Wewe yeye amesilimu, siku ya pili wewe umekwenda kumtembelea, umeona mtu piga sima na papa vizuri, bosi, namna gani wewe hukufunga? Ah, nimefunga. Umefunga iye wewe hula sima wewe? Ah, si haifai kula sima na kuku. Haifai kula na sima, haifai kula kabisa. Ah, alikuwa sijui. Ha, basi futa mdomo. Sio sema ngoja basi malize malize. Ah, hapo ulipofika shika break. Tosha. Kwa hiyo huyu tutampa udhuru, ule ujinga huu wapewa udhuru. Sababu gani? Amesilimu karibu, haya masala kama haya hayawezi kuyajua. Huyu ni wa kwanza. Wa pili, nashaa baidan anil ulama, Ni Muislamu yeye, lakini amezaliwa sehemu porini, uko mbali na wanazuoni, hasikii elimu, hapati mafundisho yoyote ya kielimu. Amezaliwa ni Muislamu, lakini Muislamu wenyewe huishi maporini huko, hakuna redio iwasikiliao, hakuna mafundisho yoyote, hakuna shekhe, hakuna ustadhi, hakuna mwalimu. Sawa, akifanya jambo kwa ujinga huyu husamehewa. Lakini wewe uketio Mombasa, mashallah, madarasa huvunda, idhaa za kidini tele, ingawa hizo idhaa nazo zataka zipekuliwe, lakini zitele. Kisha useme nilikuwa sijui. Ulikuwa huyui? Hakuna alikuwa huyui, saumu imekwenda na mai. Lakini sasa mimi nilikuwa sijui. Huyui hupewa udhuru ikiwa huyui ulikuwa mbali, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, hamuyui ulizeni. Mbona kama ulikuwa wataka kufanya jambo la umeme au jambo sijui la nini la senti, ulikuwa ukiulizia hufanyi tu. Usemi mimi nina simu hii na M-Pesa, hebu njaribu utume, ngoja njaribu kutuma. Umtumie mtu tu, kisha alikuwa sijui kama ukituma utatuma. Waulizia bwana, M-Pesa nafanya vipi nini, waona waogopa kupata nini hasara. Lakini kwenye dini huulizii, wafanya kisha ati utoe sababu sijui. Hakuna hicho, hakuna kisingizio hicho, wala hakuna kipingamizi hicho. Yoyote anaoishi baina ya wanazuoni akifanya jambo la makosa katika dini hapewi nafasi ya kuambiwa hajui. Ilikuwa kawaida yeye, kwa sababu wewe ataka kuoa, waambiwa soma namna ya kuoa. Sio umemwata mke wako ukasema nilikuwa sijui, nikimwambia hivyo itakuwa talaka, ndio imekuwa basi. Kwa nini usiende ukaulizia kabla hujasema? Hapewi. Ukija kwangu ukaniambia ustadhi, mimi nimefanya kadhaa kadhaa, nimemwambia mke wangu we mimi kulala na wewe kama kulala na sister yangu, sikujua ukisema namna hii makosa, ndio imeshakula kwako. Kwa nini usiulizie? Kwa nini usiulizie? Man lam yakun ya'lam dha falyasali, man lam yajid mualliman falyarhali. Hujui, innama dawaul ayyi sual, dawa ya ujinga ni kuuliza. Kwa hiyo anayekula au anayefanya jambo lolote la kuharibu saumu kwa kisingizio nilikuwa sijui kama yavunda saumu, na yeye yuko ndani ya miji ambayo kwamba kuna wasomi, hapewi udhuru, saumu yake imetanguka. Bora amefanya ati sababu hajui. Kama alifanya kwa kusahau, kuna tofauti kufanya. Mimi najua kula kwa tangua saumu, au sio? Watu kawaida sote tulosoma madrasa, hata kama si wanazuoni, twajua kula hutangua saumu, kunwa hutangua saumu. Haya, lakini nimekula kwa kusahau, nimekunwa kwa kusahau, hii haina tatizo. Lakini nimekula sijui kama kula kwa tangua saumu, hii nao tatizo. Kuna tofauti. Mmoja amekula kwa kusahau, mmoja amekula hajui kama kula hutangua saumu, saumu yake imekonda na mai. Kwa hiyo ni lazima ujizuilie na kila lenye kutangua saumu kuanzia alfajiri mpaka jua lizame, mpaka jua lizame. Ukifanya jambo lenye kutanguza saumu, saumu yako itatanguka, saumu yako itatanguka. Na katika mambo yenye kutanguza saumu ni kuingia katika jofu, katika tundu, kitu ambacho kwamba si cha asili katika ile jofu. Na jofu kuna sampuli mbili, kuna jofu munfatih na jofun maftuh. Yani kuna tundu iko wazi, nazo tundu zilokuwa wazi ni aina tano: mdomo, pua, masikio na tundu mbili za tupu. Hizi ni tundu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameziweka ziko wazi. Mato la mato, hata ukatia wanda Ukitupa makohozi ukaona meusi, hayatangui saumu hii, kwa sababu hii si jofu, haisabiwi. Ni pua, mdomo, masikio. Ukitia mai kwenye masikio yakaingia ndani, au kwenye mdomo, au kwenye pua, au kwenye tupu ya mbele au tupu ya nyuma, saumu itatanguka. Hutatiatia vipi hayo? Sawirisha wewe. Kuna na jofun munfatih, tundu ambayo kwamba hakuna tundu lakini yaweza kuwa tundu. Ukadungwa sindano kwenye tumbo, ukapigwa sindano kwenye tumbo, ingie ndani ya tumbo, saumu itatanguka. Au dimagh, ihlil, kwenye bongo hapo kuna jofu, manake kuna tundu hapo, pigwa sindano ya hapa tiwe kwenye bongo, pia saumu itatanguka. Ama sindano ya kutumia kwenye ile ya dawa ile sindano, kuna zitu ziwili, kuna mughadhi drip. Drip utangua saumu, si ndio yaitwa drip? Mughadhi ile ndio ile ya kutia mai, angula drip au drop drip ha? Ile hutangua saumu ile ukifungwa, kwa sababu ile ni mughadhi, ni chakula. Ama sindano hii ya kupigwa ya tiba hii ya mishipa tu ya dawa haina neno. Uzuri piga usiku, lakini lau ukipiga mtana haina neno. Ile ya kupiga kwenye paja, kupiga kwenye panya mkono haina neno, ile haina neno kabisa. Lakini sindano yani ile kuwekwa drip, ile kufungwa drip, nene miskini hakula kitu chochote, ni ile drip. Ile drip ndo chakula, au sio? Ule mgonjwa ambiwao yeye ameamuliwa kufungwa mai, huwa chakula chake ni ile drip. Yeye yale mai ndani yake kuna chakula, ndani yake kuna maji kabisa, hunwa mule mule, hula mule mule. Sababu akisha kufungwa ile khalas, saumu imefanya nini? Imeenda na mai. Haya, saa ingine kuna watu pata safari ya kwenda Arabuni Ramadhani, hutakiwa kufanya medical check up, lazima akatoe nini? Damu. Sawa? Kutoa si tatizo, toa damu, toa choo, kurudisha ndo tatizo. Kile choo chikitoka usikirudishe tena, nene haki silikuwa ndani. Na ile damu hakikisha ule mwenye kutoa asirudishe, kwa sababu sharti ya kitu chako wewe mwenyewe kisiondoke katika maadini yake. Hata haya mate, muona haya mate, haya mate kusanya yayae domo mpaka uweze kunona, kisha miza, hayana neno. Lakini lau kayatuma yale mate ukatupa tu, si mate yako, kisha yamekwenda na mai. Mate ni yale yale. We mkono mkavu umefuta mkono, umefuta umefuta umefuta, kisha yale mate ukayamimina hapa tele kitanga, kisha mingi. Masala ya waweza huwezi, masala mbali, masala lakini ni ya kisharia, lazima nikupe mifano. Yale mate kwamba yametoka katika maadini yake ndio yametangua saumu. Na hapa napenda kutanabahisha wenye kuzanya senti. Utakuta mtu zanya senti atafanya namna hii, si ndio? Ataramba, kuna mate ataingia kwenye kidole, sawa? Pangine akiramba akishika, aona mate yameingia kidogo, akarudisha tena, akafanya nini? Akaramba. Hapa kulikuwa kuna mate kwenye kidole chake, si ndio? Amerudisha yale mate ya hapa yamerudi tena kwenye ulimi, akiyamiza yale atakuwa amemiza mate yalikuwa yametoka kwenye maadini yake. Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya hivi, akiona kidogo mwanzo afute kile kidole, ndo arambe tena. Zamani kulikuwa kuna zile gamu mpaka ufanya sihaba, siku hizi hakuna tena. Vijana sasa hata hawaziui tena zile gamu. Watu wengi maskini walikipata tabu, sababu ukifanya lazima ile athari ya gamu itabaki kwenye nini? Kwenye mate. Umefahamu? Ni kama wale walalao, kuna watu hulala wakatoka na nyute, basi akiinuka mwanzo hiyo hukimbilia si yako hayako haya jamanini. Haya ndio masala yako. Unaona mtu amelala akiinuka mwanzo akimbilia ule Ikiwa amefanya na yeye mutayaqidh, uko mato sawa sawa, tutamwambia haya mate yaliyoko nde haya ndio yalokutangulia wewe saumu. Lakini mara nyingi afanyao huwa na yeye mwenyewe bado hajainuka sawa sawa. Tumefahamu ha? Kohozi. Kohozi. Kohozi au kamasi. Ndio hiyo hiyo kohozi. Zingine mwanamke sawa, mevuta mevuta mpaka limeshuka. Gop. Likishuka kaona halitupiki. Ha? Saumu imekwenda. Madamu umeweza kuliteremsha, ilikuwa yatakiwa ufanye nini? Ama lo wenyewe tu sangine ile hilo shup lime hata kuweza kulifikisha hapa. Au sangine uiko yatamakhat, yani yeye huvuta lile ulivuta. Hii ndio imekutanguza wewe saumu. Ukilitoa hufai kulirudisha, lazima ufanye nini? Ulitupe. Kutapika, tufahamiane Kiswahili, kuna kutapika, kuna na kuitapisha. Tufahamiane Kiswahili, kuna kutapika, kuna na kuitapisha. Tuko hapa Gaddafi huko? Kuna kutapika na kuitapisha. Tunajua tofauti? Kutapika yani imekuilia wewe wenyewe, wewe ukafanya nini? Ukatapika. Kuitapisha ni wewe sasa ukajitia midole au mswaki ukatapika. Ukiitapisha yani ukajitapisha wewe mwenyewe, swaumu imetanguka. Sawa, ulimiza baadaye au hukumiza. Ukijitapisha swaumu imetanguka. Narudia tena, ukijitapisha yani wewe mwenyewe ukajitapisha, ukafanya fanya mpaka ukatapika wewe mwenyewe, saumu imetanguka. Ama kutapika, kutapika ni kwamba umesikia kuchafuka chafuka mara ukatapika, saumu haitanguki ila baada ya kutapika usitwahirishe likono lako ukamiza, umemimina kisha hizi zilobakia mdomoni ilikuwa wewe utupe mate wende ukasukutue, ndio mdomo wako utakuwa umetwahirika. Wajua ukitapika mdomo hunajisika, na mate hayatwahirishi. Mate si katika wasailu tathiri, si katika vitu vyenye kutwahirisha. Haimaanishi ukitupa mate mpaka sasa yankuwa meupe kwamba mdomo umetwahirika. Mdomo bado na najisi, mpaka utafute nini? Mai. Katafute mai usikutue, ndio mdomo sasa umekuwa tahara, waweza kumiza mate. Bila ya kupata mai mdomo wako bado una najisi. Kwa hiyo ukitapika hakikisha hutomiza yale mate, kwa sababu mate yatakuwa yamefanya nini? Yamenajisika ukitapika. Ama ukijitapisha hatuangalii umemiza mate hukumiza, moja kwa moja saumu imefanya nini? Kwa sababu hutakiwi ujitapishe, we mwenyewe umejitapisha. Lakini kutapika ni kwamba si wewe umeshindwa, umeghilibika. Tumefahamu vizuri jamanini? Tumefahamu? Kwa hiyo anayejitapisha, anayetapika atahadhari baada ya kutapika kutomiza yale mate, kisha tabani. Hakuna tabani, ndakale huna tena swaumu, zengeme ya moto unwe. Swaumu kwisha, imesha kwenda zake. Tumefahamu ha? Kadhalika saa ingine mtu hushikwa na maradhi ya bawasili, Waarabu ita bawasir. Maradhi ya bawasili ni maradhi kushika kwenye tupu yako ya nyuma, na wengine hutoka ile tupu. Sasa saa ingine huhitajia uifanye nini? Uirudishe ile tupu, sawa? Na kurudisha shati utumie kidole wewe ndio uirudishe. Upo manake hukupa tabu ikiwa imebakia nde, hukupa tabu. Sasa zingine ubidi ufanye fanye wewe mwenyewe uitie kalafatu.
Si mwewa kukalafati, ndio hiyo kukalafati. Hii husamehewa kwa ajili ya dharura, husamehewa kwa ajili ya ni dharura, au sio? Ile maradhi ile tupu imetoka yahitaji kuregeshwa, sawa. Lakini la, huna maradhi ya basili, basi kuna watu wengine wakati wa kunawa mpaka wajipelekee pelekee vidole. Ukiingiza kidole ile sehemu ya siri, saumu yako ikikipita pale sehemu, saumu yako imetanguka, haifai. Kadhalika wanawake, kuna wanawake katika tabia yao ya kuisafisha wakikojoa henda mahala mpaka ambako kwamba yasilu bihi dhakarul mujamiu, hufika tupu ya mwenye kumuingilia ikafika sehemu hiyo. Atakajisafishe sehemu ya yuyutu, asije akafika mpaka kidole kikaingia mahala asipo, ataitangua saumu yake. Mwanamke wakati wa kujisafisha wawe makini sana. Naam, hii ni masala inayofungamana na kuingia katika mdomo na kuingia katika tupu. Masala ya kuingia kitu kwa mai, mashikio mai, kama wazamiaji wale wazamiaji. Kwetu madhhabu ya Imam Shafi yamewabana, lakini yako madhhabu ambao kwamba wao hawahesabu kwamba mashikio ni jofu, kanena kwamba la, hata mtu akiingia badala ya kuwa yeye atapata raha ni kero tupu, badala ya kuwa yeye atakuwa amepata raha itakuwa ni kero. Hapa tumesahau kuelezea masala mamoya, kupiga mswaki na dawa. Kuna watu wamezoea kupiga miswaki na dawa, si ndio? Na mswaki wao hawapiga kabla alfajiri, hupiga baada alfajiri au hupiga wakiinuka. Kupiga mswaki na dawa, ikiwa una hakika ukipiga mswaki lazima umize, hufai kutumia dawa. Ukitumia dawa ukimiza, saumu yako, nisikize vizuri, ikiwa unayo hakika, wajua maana hakika kwamba mimi kawaida kila nikipiga humiza ile dawa, tutakwambia usipige na dawa. Ukipiga na dawa ukimiza, na lakini mizika bahati mbaya, wewe mwenyewe umenena una hakika. Suala jiulize wewe mwenyewe, ukipiga kawaida ya mizika haimiziki? Haimiziki. Sawa, piga, kwa sababu tatizo, kwani mimi nikitukua asali nikaitia hapa kisha nikaitupa nikasukutua, haina neno. Lakini hata ikienda kwa bahati mbaya, kwa sababu niliambiwa nsitie, nikitia ikizama, umefahamu ha? Mimi naweza kutukua hata mathalan tende nikaitia hapa mdomoni kisha nikaitema. Muhimu nihakikishe mimi sikumeza kitu katika hii tende. Nikimiza saumu imekwenda na mai, hata kwa bahati mbaya. Sasa ikiwa mimi nitapiga ule mswaki kwa kutumia dawa, lakini nina hakika nikipiga haimiziki kabisa, haijajaliwa mimi nikipiga humizika, tutakwambia piga, lakini ikimizika saumu imekwenda na mai. Ilikuwa kwa bahati mbaya, kwa sababu uliambiwa usitumie. Jamani, tufahamuni vizuri, wafaa kupiga mswaki kwa dawa, lakini lazima uwe na hakika kwamba mimi nikipiga haimiziki. Ikimizika hata kwa bahati mbaya, saumu yako imefanya nini? Imekwenda na mai, imetanguka. Kwa nini itanguke? Kwa sababu tumekwambia usitumie. Angalia katika kutawadha, ni sunna mwenye kutawadha almubalaghatu fil istinshaq. Nini maana mubalaghatu fil istinshaq? Yani upalize mai puani, utukue mai ufanye, umeona? Mkivuta maji kwenye pua kisha niyavute kwa nguvu, sawa? Almubalaghatu fil madmada, nikisukutua nifanye mayo tu, sawa? Ila ukifunga waambiwa si sunna. Ukifunga ukitia maji Kwa nini? Sababu usije ukafanya ko mai yale yakafanya nini? Ukifanya mai yakenda, na ni jambo ambalo kwamba ni sunna, au sio? Lakini umeambiwa kwenye saumu usifanye, kuhofia yasije maji yakafanya nini? Yakapita. Ukifanya mimi hayapiti. Siku hiyo ukifanya yampita bahati mbaya, na sitakwambia saumu yako imvundika bahati mbaya, kwa sababu ulikuwa umekatazwa nini? Usifanye. Tumefahamu hapa? Kwa hiyo kwenye ikiwa jambo ambalo kwamba ni sunna watu kufanya, umekatazwa usifanye kwa ajili ya kuogopea isije ikakusababishia kutangua, na kwenye dawa ya mswaki tukwambia hivyo hivyo, tumia, lakini hakikisha ikipenya dawa hata kidogo, saumu yako imepotea. Yo kwanza usiwe na hamu, kwa sababu moya katika jambo nzuri ni la khalufu famu saimin atyabu inda Allahi min rihil misk, ile harufu ikutokayo wewe kwa Mwenyezi Mungu yapendeza, lakini itakaofahamu sio kwa watu, sio kila uketi na mtu huwanukisha watu mdomo. Ni Mungu aipendao, si mimi. Seme wewe itukia harufu ya Mungu, kwa sababu Mungu ndo alikwambia funga, lakini si mimi nilokuambia funga. Usiwe kunukisha mdomo wako wa kufunga. Wewe funga yua tu, Mwenyezi Mungu aupenda mdomo wangu, lakini waja hawaupendi. Mwenyezi Mungu apenda harufu, apenda ile harufu. Je, Mwenyezi Mungu apenda harufu mbaya? Kwa sababu kile kitendo usikione ni kibaya, kwa Mwenyezi Mungu kina cheo. Jasho la ule mwenye kwenda hija, kwa sababu alhaju ash'atha aghbara, anayehiji ni mtu mchafu mchafu, hana nafasi ya kujitia mafuta, hana nafasi ya kupiga sabuni. Sasa lazima atakuwa na harufu harufu, au sio? Mwenyezi Mungu pia apenda. Iko na athari kwamba harufu ya tatu ni ya mke kumpikia mumewe, si uko jikoni, lakini hatukwambii we mke ukitoka jikoni ndo kitandani ulale, usinukishie kitanda changu moshi. Ukitoka jikoni nenda chooni ukaipiga shampoo. Hiyo Mungu kwamba hakuhimiza usione kwamba wewe wanuka jasho, mimi saa zote nitanuka jasho. Uko katika jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alipenda. Kwa hiyo kupiga mswaki Ramadhani baada ya alfajiri na dawa waweza, lakini kwa sharti uwe na hakika ya kuwa haitopenya. Ikipenya saumu yako imetanguka, sawa ni kwa kusudi, sawa si kwa kusudi. Naam. Mambo ambayo kwamba ni sunna kwa mwenye kufunga, lakini kwa tulikuwa tumeingilia kuelezea mambo yenye kutanguza swaumu, tukanena kuingia kitu, au sio? Kuingia kitu katika moja katika hizi tundu. Kadhalika kujimai, yani kuundama, kustarehe baina mume na mke hutanguza swaumu. Kadhalika an-nadharu bishahwa, ikiwa imepatikana inzal. Alhasili, ndia yoyote ambayo kwamba itakusababishia wewe utokwe na manii, ndia yoyote itakao kukusababisha wewe utokwe na manii, tutanena saumu imetanguka. Mimi nimetokwa na manii, nimemfikiria mke wangu mpaka nikatokwa na manii, nimefikiria siku ya kuoa. Tutauliza suala, wewe kawaida ukifikiria hutokwa na manii? Nena mimi kawaida nikifikiria hutokwa na manii. Tutakwambia hufai kufikiria. Ukifikiria ukitokwa na manii, saumu imebatilika. La, mimi si kawaida yangu kufikiria, lakini imeniilia tu, saumu yako haikubatilika. Mtu hana kawaida ya kufikiria akatokwa na manii, lakini imemuilia akafikiria mara akatokwa na manii, lakini kawaida yake akifikiria hatokwi na manii. Twamwambia usifikirie. Akifikiria akitokwa na manii na si kawaida yake, saumu yake haikutanguka. Lakini Ikiwa alifikiria kwa ajili ya kutokwa na manii, hii yaitwa istimna. Wazungu huita masturbation. Masturbation wazungu huita ni kwa kutumia mkono tu, lakini Kiarabu istimna ai talabu khuruji almani, ni kutaka kuyatoa manii kwa njia yoyote, kwa kufikiria, kwa kuwaza, kwa kutizama, mtazama sinema mbaya, metazama vipindi vibaya, mesoma zitabu zibaya zenye maelezo mabaya, mpaka ametokwa na manii, tutamwambia saumu yako imetanguka. Kadhalika mubashara, amefanya mubashara na mke wake, kwa sababu haifai. Ndiyo iko hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alopokewa na Nana Aisha kwamba yeye kana yuqabbilu nisaahu wa huwa saimun, alikiwa kiss, alikiwa busu wake zake na yeye hali ya kuwa amefunga. Lakini Nana Aisha kisha akatwambia, wa ayyukum amlaku irbahu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni nani katika nyinyi aweza kuyamiliki matamanio yake kama Mtume? Manake Mtume aweza kumbusu mkewe si kimatamaniwa, na hayawezi kumwilia yeye matamaniwa. Je, nyinyi mwaweza? Nyinyi maana hamuwezi. Kwa hiyo haifai alqubla, kubusiana, kukisiana ikiwa tumefunga. Safari moya Imam Shafi kwa kwenye darasa alikuwa mzee mmoja akamuuliza, ya Imam, mimi nafaa kumbusu mke wangu ikiwa nimefunga? Imam Shafi akamwambia naam, yafaa. Siku ya pili akaya kijana akamuuliza swala lile lile, mimi nafaa nikiwa nimefunga nimbusu mke wangu? Akamwambia haifai. Wanafunzi wakashangaa, swala moya huyu yafaa huyu haifai. Akamuuliza ni vipi ya Imam? Akamwambia ule mzee licha kubusu, hata akiambiwa hata akatezewa tupu hakuna tena lake. Mzee hana tena chake, ukimpeka ukimfukuza hatoki, akimfukuza mtu hampati. Lakini ule kijana ila hayapigiwa ngoma huteza. Nimwambia mimi nitaka mbusu mkewe, si ndio nimemwambia nataka kufanya mingine? Kwa hiyo haifai mtu kiwa amefunga kwenda kubusubusu mke, kuhagiana hagiana na yeye. Hiyo kuhagiana ndo makubwa zaidi. Akihagiana akatokwa na manii, tutamwambia saumu imebatilika. Mubashara haifai. Ama kumuingilia ndio kabisa haifai. Akimuingilia hata kama hakutokwa na manii, saumu imebatilika. Kule mujarradi wa kutia tupu kwenye tupu, hata kama hakutokwa na manii, saumu itakuwa imebatilika. Tena haibatiliki tu saumu, kuna na kafaratul udhma, imma itqu rakaba au siyamu shahraini mutatabi'aini, au kama ana udhuru ambao kwamba Ramadhani huwa hafungi, itakuwa ni taamu 60 miskina likulli miskinin muddun. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba yenye kubatilisha saumu ni aridda, kuritadi, naudhu billahi min dhalika, kutoka katika dini ya Uislamu. Kuritadi ni kitu kibaya sana, na mtu huweza kuritadi kwa kunena mimi si Muislamu, au kudharau tangafu ya Uislamu. Ah bana, swala si muhimu, swala si lazima, kufunga si lazima, kwenda hija si lazima, kutoa zaka si lazima, Qur'ani si maneno ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani maneno kama maneno ya mtu mwingine. La haula wala quwata illa billah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mtu akitoka katika Uislamu, saumu yake hutanguka. Kadhalika mwanamke kupatikana na hedhi, hata ikatoka kidogo, muhimu itwe ni hedhi. Na tafadhalini wanawake, msiye mukauliza ukasema ustadh, nafunga mara naona vitono vitono, sijui virangi virangi. Hele, idhibiti wewe damu yako, uyue hii ndiyo damu ya hedhi. Sasa wewe kuniuliza mimi sasa hiyo ni damu, sasa mimi nitaijua hiyo ilo kutoka wewe, mimi nitaijuaje? Mimi huambia wanawake zitu zitatu ni muhimu kwa mwanamke kuyua damu yake ni rangi gani, Kujua damu yake yatoka wakati gani, kujua damu yake yatoka kwa siku ngapi. Rangi ni nyeusi, nyekundu, ni rangi ya manjano, ni rangi ya jivu, ni rangi ya vindu. Aijue ile damu yake yaja, alafu yatoka kwa wakati gani? Mwanzo wa wiki, kati ya wiki, mwisho wa wiki, mwanzo wa mwezi, kati ya mwezi, mwisho wa mwezi. Alafu yatoka kwa siku ngapi? Mwambie ustadhi, siku zile mimi napata naona damu kama siku 8, mara hii naona damu kama siku 7, mara ile naona damu kama siku 6. Sijui kwa siku yua wewe damu yako. Ukimuuliza na damu yenyewe rangi ni aina moja, sijui wallahi zilikuwa rangi moja. Sasa mimi nitajuaje? Ukishakuwa wajua hizi vitu tatu, damu yako ni rangi gani, huya wakati gani, na huya kwa siku ngapi, kazi rahisi kwa umuulizao. Ikiwa huyui, umeifanya kazi ngumu. Kwa hiyo damu ikikutoka hata kama ni kidogo, hata kama ni kidogo imetoka, itakutangulia saumu. Kadhalika damu ya hedhi ya nifasi, yani mwanamke akizaa, amezaa mtana wa Ramadhani, yani kabla ya jua haliyazama, saumu imeshatanguka. Kupotewa na fahamu, atakuya na muyua. Kupotewa na fahamu, kupotewa na fahamu hakutangui saumu illa in amma jami'u nahari, mtana mzima wote kuanzia alfajiri mpaka magharibi hako kwenye fahamu, kwa kwenye koma, hoyo saumu yake imetanguka. Lakini mtu ameanguka kidogo akapotewa na fahamu kama muda wa masaa mawili namna hii, kisha kizundukana, halas. Kama wale wenye kupata na kifafa, si aghlabu mwenye kifafa kuketi mtana mzima, au sio? Takaa masaa mawili matatu kisha kama sie la, saumu huendelea. Wazimu hutangua saumu hata kama ni dakika 2. Wazimu hutangua saumu. Mtu akashikwa na wazimu nusu saa, robo saa, dakika 5, dakika 1, muhimu tuyue kwamba huu ulomshika ulikuwa ni wazimu, saumu imetanguka. Kuna masala mengine hayatangui saumu kwa maana ya kuwa wewe saumu lazima uilipe kama masala ya kisharia, lakini hutangua thawabu za saumu, na hii ni mbaya zaidi. Yaani kwa lugha nyingine tutakwambia wewe umekaa na ndaa, hukufunga, nayo haya hupomosha zile thawabu za saumu. Yaani wewe utakuwa umefanya kazi ya, kwa lugha yetu sisi unena umefanya kazi ya kanisa, au umeteka mai kwenye birika, kuteka mai kwa kitasi kutia kwenye birika mbovu, utayazalini wewe? Utekeacho nkitasi, birika uitiayo mbovu, kazi ya bure hiyo. Mbio za sakafuni hizo umekimbia mno, mwisho wa kuisha haina faida. Fadhali ungesimama kuanzia mwanzo, umejichokesha tu. Mmoja katika hiyo alghiba, kusengenya. La haula wala quwata illa billah. We bado umefunga na usengenya watu. Nini kusengenya? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliulizwa, mal ghibatu ya Rasulullah, kusengenya ni nini? Akatwambia, dhikruka akhaka bima yakrahuhu fi ghaibatihi, ni kumtaja mwendani wako wakati yeye hako kwa yambo ambalo atukia hapendi. Seme mimi hata kama alikuweko ningemwambia live live, nenda kamwambie, nenda kamwambie. Lakini ukimtaja yeye hayuko, hiyo huitwa ghiba, na ghiba ni katika madhambi mabaya sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, musisengenyane. Kwa nini ya Rabbi tusisengenyane? Atuuliza suala, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh.
Wewe wapenda ule nyama ya mzoga? Mtu akuletee nyama akwambie hii nyama bwana, leo ninakuletea kitu kizuri sana. Umeniletea nini? Nakuletea nyama ya mbuzi kiwalad. Ha, mashallah, lakini alikuwa nkufa. Ha? Sasa huyu mbuzi alokuwa amekufa, sasa huyu hakuletea mbuzi alokufa, amekuletea nyama ya binadamu, tena binadamu mwenyewe amekufa. La haula wala quwwata. Mimi umeniona mimi mwanga hula binadamu? Yaani umekosa heshima namna hiyo, uniletea mimi nyama ya mwanadamu? Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumu, ni mwapenda kula nyama ya wendani wenu? Kwa hiyo kusengenya huondosha thawabu za saumu. Kadhalika annamima, namima naqlul kalami biqasdi aliftitan, ni kuhamisha maneno kutoka kwa huyu kumpelekea huyu kwa lengo la kufitinisha. Na huu Mtume swalla sallam atuambia la yadkhulul jannata namamun, sijui nani wewe atakayekutia peponi. Haingii peponi mwenye kutongeleza, mwenye kuhamisha maneno akaya kwa huyu, msikia fulani alivyokusema, afadhali usiweko bwana, he he he. Subhanallah, maradhi mabaya. Mpaka Ramadhani kuna watu hawatosheki, na wengine hufanya usiku. Ukifanya usiku ile saumu yako ya mtana imekwenda na mai. Hii hutangua thawabu, hutangua zile thawabu. Yaani wewe utakuwa umefunga lakini huna thawabu, huna thawabu kabisa. Ni kama ule ajengao msikiti kwa pesa za haramu, hana thawabu. Au endao Maka na pesa za haramu. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mungu utakabali wale wenye kufanya jambo kwa ndani yake kuna takwa. Alkadhibu, kunena urongo. Mpaka Ramadhani watu wengine wana urongo. Bwana samahani bwana, alikuwa kadhaa, ningekuletea pesa zako lakini kadhaa. Panga, we panga panga watu, futa futa saumu yako, thawabu, poteza thawabu. Urongo huwa al-ikhbaru bighairi alwaqi, ni kuzungumza sio ilivyo, sivyo ilivyo tukio lolote. Bwana nasikia kadhaa kadhaa kadhaa. Kafaa bilmar'i kadhiban, Mtume swalla sallam atuambia yatosha mtu kuhesabiwa ni mrongo, an yuhaditha bikulli ma samia, awe ataelezea kila alisikialo. Na kuna watu miskini, nasikia bwana leo Mombasa huko kunini, nasikia leo sijui kunini. La haula wala, we kila ulisikia mpaka ulizungumze? Haitakiwi, haitakiwi. Kafa bilmar'i, Mtume atuambia yatosha kwa mtu kuambiwa ni mrongo, awe atalizungumza kila analolisikia. Kila ulisikialo wataka na wewe ulizungumze, haifai. Hela shika zimamu kidogo, shika steering. Si kila ulisikialo na wewe papa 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 ndio kwa linena. La. An-nadharu lima yahrumu au lima yahillu bishahwa, kutazama ambacho kwamba hakifai kwa matamanio au kifaacho, kaketu kwa kumwangalia mke wako tu, angalia Mungu amenipa mboko. Ha? Mtana wa Ramadhani, mke wako halali yako, lakini uketizia umsawir tu, kumwangalia kwa matamanio, angalia chuma kile kinavyoigeuza kitandani, fikiri nyoka wanagina. Kwa matamanio haifai. Au cha haramu, haramu mbili hizo umekusanya. Haitangui somo kwamba tukwambia lazima ulipe, lakini kupotezea thawabu. Utesi, ana hii ndo maradhi mabaya zaidi. Utesi, wewe ufunga nini? Wewe ufunga na wewe umeteta, utapatana lini wewe? Mpaka ndani ya saumu wewe bado wewe umeteta tu. Hepatana ya akhi, Ramadhani haiyaya, patana angalau upate maghfira ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu usamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa humwangalia mja wake fi awwali lailatin min Ramadhan, ule usiku wa kwanza wa Ramadhan.
Waman nadhara Allahu ilayhi, na atakaye kuangaliwa na Mwenyezi Mungu kupata ito la rahma la Mwenyezi Mungu, lam yu'adhibuhu abada, lam yu'adhibuhu abada, huyu hawezi kupata adhabu tena, khalas. Lakini ule mtesi hawapati ito la rahma, waloteta ule usiku upita wao kwao, Mwenyezi Mungu hawezi kuangalia kabisa. Subhanallah, subhanallah. Faida gani meteta kwa ajili ya mirathi? Hey, mirathi hiyo wao nyinyi mirathi muipigania yao, si mwenyewe alikufa na nyinyi hamufi? Yaani mutete, usitete, samehe. Wa antafu aqrabu litaqwa, mkisamehe ndio aqrabu litaqwa, ndio kwa hakika zaidi kwamba nyinyi mwamuogopa Mwenyezi Mungu. Samehe. Lakini yeye hataki kusema. Wewe muhimu wewe usiwe una chuki na mtu kabisa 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 kabisa. Bal katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana huteka. Maswahaba wakamuuliza Rasulullah, unani yeye huteka peke yako? Akana huteka watu wawili watakwenda kushtakiana, kisha washikane mikono ingie peponi. Wao kwenda kushtakiana kwa Mungu, kisha wao washikane mikono, kila mmoja mshike mwende mkono, hata wenzetu peponi. Untekesha watu hao. Hehe, ya Rasulullah, ile tueleze kiswa chao. Akaambia ni mtu atamshika mkono mwendani wake ende naye mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, huyu alinidhulumu duniani, alinitukulia ardhi yangu, alinitukulia nyumba yangu, alinifanyia kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Haya, kutukuliwe sasa, aregeshe. Mungu anene haya, mpeni thawabu zake, mpeni huyu. Zimemalizika thawabu zake, madhambi ya huyu sasa alodhulumiwa, mpeni huyu alomdhulumu, apewe mpaka awe hana tena nafasi. Aambiwe ule alodhulumiwa si hana tena madhambi, madhambi amepewa ule alomdhulumu, handa zako peponi. Akiingia peponi tu aone jumba zuri, nene ya Rab, jumba hili la mtume gani? Hela naambia na mimi niliiwe siyawahi kuona nyumba nzuri namna hii. Akamwambia si ya mtume. Basi hii nyumba ya malaika. Akamwambia si ya malaika. Basi hii ya labda ya wale wacha Mungu wakubwa. Akamwambia la, ya Rabbi, nyumba hii ya nani? Akamwambia ni nyumba hii ya wale wenye kusamehe wendani wao. Mwenyezi Mungu amwambia hii nyumba ni ya mwenye kuweza kutoa thamani yake. Akamwambia Rabbi, thamani yake ni nini? Akamwambia thamani yake ni mtu amekukosea msamehe. Bas, akamwambia basi. Akamwambia Rabbi, yule alonidhulumu mmemsamehe. Akamwambia nenda akamshike mkono mwingie peponi. Basi mimi ikawa mimi huteka. Mtu wewe umekwenda kumshtakia mwendani wako, kisha umebidi umerudi. Angalia, hakuna raha kama kusamehe. Kusamehe ni kitu muhimu sana. Kusamehe, walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kusamehe ni katika sifa kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'fu anhum, wasamehe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni katika sifa zake kupenda kusamehe. Angalia watu wa Maka walimtoa, walimpiga, walimuudhi, walimsababishia mpaka akose mkewe na ami yake. Lakini siku aliporudi akaishika ile Maka, aliwauliza suala, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nyinyi mwadhania mimi nitawafanya kitu gani? Hebu nyinyi niambieni, mumeninyanyasa, mumeniulia watu wangu, mumenitoa mji wangu, mumenifanyia kadhaa na kadhaa na kadhaa, mumenipiga zita, mmenifuata mpaka Madina mkanipiga mimi zita. Leo mimi sasa serikali iko kwenye mikono yangu, mwaona mimi nitaweza kuwafanya nini sasa nyinyi? Mwadhania mimi nitawafanya nini? Maana kama nkumaliza maliza ni hapo sasa, kusaga saga. Akamwambia akhun karimin wa ibnu akhin karim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia idhhabu fa antum tulaqa. Subhanallah, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Nendeni, nimewaata huru. Kweli huyu mtume alionyanyaswa, Alodhulumiwa, alopokonywa, alotolewa akasamehe. Mjinga alikuwa muinga? La hasha, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alianguka daraja? La, alizidi kupanda daraja. Alikosa cheo? Alikuwa hakuendelea. Kwa nini wewe usiweze kusamehe? Ndio. Bwana wewe bwana usiwe namna hiyo bwana. Wewe kufanyia kila kufanyia jambo mmemsamehe. Kwa mjinga wewe. Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Wa mazdada abdun afwan illa zada inda Allahi izza. Hazidishi mja kusamehe ila huzidisha kwa Mwenyezi Mungu cheo. Ha? Mwinga kwenu, lakini kwa Mwenyezi Mungu illa zada inda Allahi izza, kwa Mwenyezi Mungu hukizidishia cheo. Wewe taka cheo kwa nani wewe? Taka cheo kwa waja? Wallahi utakuja kujuta siku ya Kiyama. Ya reti ingekuwa hata sijulikani na watu. Tafuta cheo kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Miskini, angalia zeo kama hizi hakuna zipigani yao. Wallahi wenye zeo za dunia watakuwa kuyuta. Na ndio Mtume alinena, innakum satahrisuna ala al-imara wa satakunu nadamatan yawm al-qiyama. Nyinyi mtatafuta mwaitwa waongozi, muitwa waheshimiwa, muitwe, lakini itakuwa nadama siku ya Kiyama. Tafuta cheo kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tafuta cheo, na cheo hupatikana kwa kusamehe watu. Samehe, samehe na Mungu akusamehe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayyun karimun. Mtume swalla sallam atuambia inna Allaha hayyun karim. Mwenyezi Mungu huona haya, huona haya mja wake amsamehe mja mwendani wake, kisha yeye asikusamehe wewe. Haiwezekani. Ukisamehe utasamehewa. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuita Sayyidina Abubakar akamsomea aya alipofika, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum waliafu waliyasfahu. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, wasamehe, waliafu, wasamehe, waliyasfahu, wasiweke moyoni. Ona Mwenyezi Mungu ataka kumfahamisha Sayyidina Abubakar, mfano wako wewe Abubakar, haitakiwi usamehe na bado kuna kitu ndani ya roho. Waliafu waliyasfahu, wasamehe na wasafishe ndani ya roho zao kusiwe na kitu. Ajabu wewe yeo nena, mimi bwana ninakusamehe, lakini bwana mimi na wewe kafadhali kila mmoja awe mbali mbali. Sawa kuwa mbali mbali, lakini usiweke kitu. Kuweka kitu niye siku ukitaiwa umeshakumbuka vipi bwana, huyu bwana mmepatana naye, kwani tulikuwa tumeteta? Kama hakuwa kitu. Tuliteta bwana, mkorofi huyu bwana, lakini tusameheana. Lakini bwana, huyu bwana mkorofi, inshallah asirudie tena. Huyu jamaa amenisumbua sana. Jamaa mkorofi. La haula, wewe ndio umeondosha ndani ya moyo. Ukigusiwa wakumbuka kila kitu. Waliafu waliasfahu. Samehe uondoshe ndani ya moyo. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, suala hili. Hamutaki na nyinyi Mwenyezi Mungu awasamehe? Hamtaki msamehewe? Sayyidina Abubakar akamwambia bala ya Rasulullah, bala ya Rasulullah. Akarudi akamsamehe Mistah, akarudi akampa zaidi aliyokuwa akimpa kabla hayafanya jambo kama lile. Hawa ndio wakisikia aya huzikimbilia wakazifanya. Kwa hiyo usingojee Ramadhani ikawa huna uwezo wa kufutiwa madhambi kwa ajili ya utesi. Patana kabla Ramadhani haijaingilia, haijatuingilia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kazima ile pale pale kazima.